Kwanza tuwapongeze Namungo kwa kutupa mchezo mzuri. Hii ndio ligi. Ligi inatakiwa hivi. Acha wachezaji wacheze kwa uhuru, acha mchezaji afunge goli lake safi bila bughudha yoyote. Umeweza kushuhudia na Watanzania wote wameshuhudia mpira safi, mpira burudani. Haujamuona refari akibuguziwa sana, hujamuona golikipa wa Namungo akifanyiwa vurugu. Mmeona, mmeshuhudia. Golikipa wa jana wa Dodoma Jiji, taulo lake, mataulo mawili wameondoka nayo mashabiki wa Simba. Yaani golini golikipa anakwenda kufanyiwa vurugu, taulo linaondoka. Hawa ndo watoto wetu hawa. Tunawafundisha ushirikina kwa sababu vile vilikuwa ni vitendo vya kishirikina. Kwa hiyo siku ya leo tumeshuhudia mpira safi, tuwapongeze Namungo, wamekuwa na mchezo mzuri. Na wale ambao hamjui, golikipa wa Namungo siku ya leo ameokota. Mashabiki wamefurahi kwa namna ambavyo amepambana na ameokota. Kwa hiyo tumefurahi kupata alama tatu.
Wanasema golikipa wa Namungo ameokota, lakini ameokota pia chuma tatu.
Ameokota chuma tatu, lakini na mashabiki wamemuokotesha pesa. Ndivyo inavyotakiwa. Tuonyeshe upendo kwa wachezaji, tuonyeshe ni kiasi gani tunathamini mchango wao, lakini sio wewe. Na mimi nimependa niwapongeze mashabiki. Kitendo cha kwenda kumuokotesha golikipa wa Namungo kinatuheshimisha. Sio tu shabiki uende ukamfanyie fujo golikipa.